Ni yule yule ambaye alikukazia kwa mambo ya hapa hapa duniani usiyapate, mambo ambayo yeye hayamuhusu. Kwa sababu shetani anapokuzuia usipate mtoto, sio kwamba yeye anataka mtoto. Anapokuzuia usiolewe, sio kwamba yeye anataka kuolewa. Anakuzuia kwa mambo yasiyomuhusu ya hapa duniani ambayo yeye leo yapo, kesho hayapo. Basi kwa mantiki hiyo ujue kama ameweza kukuzuia vya hapa duniani na haukumshinda, manake mbinguni atang'ang'ana sana usiende, kwa sababu hilo ndo kusudi. Anataka muwe wengi muende jehanamu pamoja naye. Kwa hiyo jibu ni kwamba kama ulimshindwa kwenye mambo ya hapa, manake unatakiwa kutumia akili nyingi na maombi sana. Usifikiri hapo ndo atakuwa lele mama, atakuacha uende mbinguni tu. Na ndio maana fuatilia sasa hivi wale waliokuwa wamenyooka sana, nyakati za mwisho wanajikuta wanatenda dhambi kiajabu ajabu, ovyo ovyo. Yani unashangaa, jamani, fulani mbona kakengeuka? Hamna michezo. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo nasema ole kwa nchi na bahari, maana ametupa kwenu aliyekuwa mshtaki wa ndugu zetu. Anasema kwa maana anajua anao muda mchache. Maanake shetani anao muda mchache kwa ajili ya kumharibia Mungu, ili watakaoenda mbinguni waende wachache, kwa sababu vita ya shetani sio sisi, ni Mungu. Sasa anachotaka amtie simanzi Mungu kwa kumtenganishia watoto wake, yeye aondoke nao. Kama alivyoweza kuondoka na malaika, theluthi moja ya malaika, uwe na uhakika anataka kuconvince aondoke na watu wengi motoni. Na ndio maana nikasema kama unadhani kwamba unatakiwa kuomba tu ukiwa unataka mali za hapa duniani ndio unatakiwa kuomba mpaka ukadanke kwenda mbinguni pia, my friend, unatakiwa kukaa hapa reba kota sheke rimama shaka.